Akaleta ushindani, lakini mara baada ya game kuisikia imepelekwa visiwani Zanzibar tena nikaona mbona kama inakuwa ni neutral ground, alafu unampeleka Yanga kwenye uwanja ambao ni kama anautumia wa Chamazi. Bora angempeleka Liti pale kidogo
Kuna kitu kimoja ambacho nasubiri kukiona kwa mwalimu Patrick Aussems. Watu wengi sana tumeiangalia Singida, lakini hatujaiona Singida ambayo inacheza zaidi kwa nidhamu. Kwa sababu Singida kwenye eneo la defense wanaacha space kubwa sana, na ukiacha space kubwa ukijua kucheza na wachezaji kama wakina Pacome, Aziz Ki watakuadhibu. Timu ambayo watu wengi sana hawaitarajii. Mimi nawaangalia sana hao walimu ambao wamekuja msimu huu kwenye ligi na kuleta changamoto. Kwa mfano Mohamed Omar Muya ni mwalimu ambaye anaweza akaisoma game na akaja kukupa game ngumu. Hata jana Ahmed Ali bila ile kadi nyekundu, naamini ilitakiwa kuwa game moja nzuri sana ambayo ingechezwa. Tumeona mwalimu pia ameangalia jinsi ya kucheza na Young Africans, alikaa nyuma, lakini kwenye turnover wakawa wanaenda kushambulia wakiwa na watu wachache. Kama wangekuwa wanajua jinsi gani ya kushambulia wakiwa na watu wengi kipindi wanapata ile mipira, nadhani ingekuwa ni faida kwao. Kwa hiyo ni mwalimu gani ambaye atatumia mbinu zake kuisoma Young Africans vizuri na kwenda kutumia yale madhaifu ya Young Africans kwa kipindi wanashambulia, anaweza akawa na mechi nzuri.
Kwa mfano tukimaliza hili, kwa mfano Fountain Gate ambao wanaonekana kuwa hatari nao wakawa ndio timu ambao labda inatajwa kwenda kumzuia Yanga Ali Lwambano, yani tunaweza tukaitaja hiyo.
Kwa Fountain Gate siwaoni wakiweza kwenda kumzuia Yanga kwa vile ambavyo wanacheza. Ukiangalia Fountain ni miongoni mwa timu ambayo ni more offensive sana, wanapenda sana kushambulia na wamekuwa ndio timu ambayo imefunga mabao mengi mpaka hivi sasa, kwa wamefunga mabao 16. Lakini pia ndio timu ambayo imefunga mabao mengi katika zile timu nne za juu. Kwa nini? Kwa kuwa muda mwingi wanakwenda kushambulia na idadi kubwa sana ya watu. Unazungumza Salum Kiimbo, unazungumza yule mwalimu Selemani Mwalimu, William Edgar, kuna baadhi wakina Kulandana pia naye kuna muda anakwenda kusogea licha ya kucheza kama ni holding midfielder, lakini kuna muda pia anasogea kwenda kuongeza namba kwenye idara ya ushambuliaji. Hicho ndio kitu ambacho Yanga huwa wanaenjoy. Ukienda kushambulia kwa idadi kubwa, Yanga ndio kitu ambacho wanafurahi. Ndio maana jana nilikuwa nazungumza moja kati ya vitu ambavyo Young Africans watapata matokeo kwa kuwa Ahmad Ally sio mwalimu ambaye anaiweka timu chini. Ni mwalimu ambaye anataka pia timu yake ipishane na timu yoyote ile ambayo atakwenda kucheza nayo. Na ukienda kupishana na Young Africans utaacha tu gaps. Na hizo gaps kuna watu ambao wanakimbia sana nyuma ya walinzi wako na wana wachezaji ambao wana uwezo wa kupenyeza pasi nyuma ya walinzi wako. Kwa hiyo watakwenda kukuzuru tu. Kwa hiyo binafsi kwa Young Africans, timu ambayo inaweza kwenda kumpa shida ni aina ya timu zile ambazo huwa zinacheza nyuma ya mpira. Kuanzia msimu juzi mpaka msimu huu, msimu uliopita, msimu huu.
Kwa mfano timu gani yani?
Kagera Sugar game zote mbili msimu uliopita. Game ya kwanza ile ya bila bila, uliona jinsi ambavyo walikuwa wanacheza nyuma. Nadhani walikuwa na Fred Felix Minziro kipindi kile kabla hajaondoka. Walikuwa wanacheza nyuma ya mpira, walizuia vizuri na wakapata hiyo sare. Then msimu huu pia wameruhusu mabao mawili, lakini pia ulikuwa unaona jinsi gani ambavyo wali defend vizuri. Ken Gold walikaa nyuma ya mpira, tukaona ambavyo waliwapa game ngumu Young Africans. Tumewashuhudia pia KMC kwenye games ya Young Africans walibadilika tofauti na wanavyochezaga kwenye game zao zote.
Kwa hizo timu ndio unazitaja ambazo zinaweza zikaizuia Yanga labda.
Wakiamua yani timu yoyote ile ambayo wataamua kuweza kucheza nyuma ya mpira na wasifanye Yes, wawaheshimu Yanga, wacheze nyuma ya mpira na wasifanye makosa mengi.
Maana yake kuwaheshimu Yanga.
Kwenye football huwezi kuzuia makosa. Lakini hakikisha kwamba hayo makosa unayofanya yanakuwa machache na una uwezo pia ya clear kabla ya mpinzani hajakwenda kunufaika nayo.
Lakini Ali Lwambano, ukibaki nyuma kwa muda mrefu lazima utafanya kosa tu, unashambuliwa muda wote.
Kagera Sugar walikaa nyuma ya mpira. Kutokuwa makini kwa Prince Mpumelelo Dube.
No, first half hawakucheza vizuri. Walikuwa wanataka kupishana. Second half ndipo ambapo walicheza muda mrefu nyuma ya mpira.
Ndo tunarudi pale pale. Yaani umesikia hali hata Fountain ambao tunaona kama wanaenjoy zaidi kupishana chini ya Mohamed Omar Muya. Sio kwamba wanapishana na kila timu. Unaangalia na quality uliokuwa nayo. Mtafute Fountain ambaye ataenda kucheza na Singida Black Stars. Anajua kwamba Singida ana quality kubwa kuliko yeye. Sidhani kama mwalimu Mohamed Omar Muya atakubali kwenda kupishana.
Nyela, yani issue
Lazima atahitaji kutumia runners wake kwa sababu Diki anakimbia na mpira. Nani William Edgar anakimbia, Kiimbo anakimbia, Striker Force Gomez, Suleiman Mwalimu ana uwezo wa kukimbia na mpira. Kwa hiyo lazima atahitaji kunufaika na zile turning over kwa sababu anafahamu kabisa Ibrahim Imoro ni defender ambaye anaenjoy zaidi kushambulia. Cyril Kofi ni defender ambaye anaenjoy zaidi kushambulia. Emmanuel Keyekeh atakuwa anatoka kwenye zone ya midfield kuja kusogea juu naye kushambulia. Kwa hiyo lazima atakuwa anahitaji kutumia hizo advantage za watu wake wa pembeni ambao wana uwezo wa kukimbia kwa haraka. Huwezi ukaenda kucheza na Young Africans afu ukasema kwamba mimi nahitaji kupishana nao all the time. Hata jana tulikuwa tunamuona Ahmed Ally Sio kwamba aliingia kwa nia ya kwenda kupishana na Yanga. Alipanga defensive yake vizuri. Kwenye build up ya timu alikuwa na build, anaanza kuandaa shambulizi lake akiwa na watu sita chini. Madefenders wanne wale wote chini, anakuja kuongezeka. Maka Edward yupo pamoja na Hassan Nasol Maulid Machezo. Juu yao anakuja kuongezeka kiungo mwingine Hassan Kapalata. Unaona jinsi gani aliset timu yake. Hassan Kapalata huyu ambaye amecheza namba 10 jana. So typical attacking midfield. Nje sio kwamba hamna attacking midfield kule. Hassan Dilunga ana uwezo wa kucheza namba 10. Lakini kwa nini alianzia benchi? Aliamua kuanza na viungo wawili wenye asili ya central midfielder ili mradi kumpa energy kubwa eneo la katikati mwa uwanja. Njia pekee ya kuweza kulinda hii ilikuwa kwake yeye. Kwa hiyo sio kila mwalimu atalinda kwamba lazima tuende tukapaki basi tukae wote chini. Kuna mwalimu atalinda kwa kucheza kwa nidhamu na kuheshimu, atapiga pasi fupi fupi, atawalazimisha nyinyi mtoke mje kufanya pressing, atumie mianya ambayo nyinyi mnaitengeneza.
Ndio. Sawa, sasa kabla namba 1.
Young Africans, Simba Sports Club, Singida Black Stars, Fountain Gate namba 4.
Du, Nira.
Young Africans, Simba Sports Club namba 2, Fountain Gate namba 3, Singida na Azam watagombea namba 4 ile.
Haya, tuwakumbushe wasikilizaji, dakika zimesalia chache hapa kwenda kutoa ule mzigo, ni dakika 2 tu ili twende tukatoe ile shilingi 50,000 kwa watu 30 ambao wanatusikiliza kwa umakini mkubwa hivi sasa.
Ya Mohamed Omar Muya. Sio kwamba wanapishana na kila timu. Unaangalia na quality uliokuwa nayo. Mtafute Fountain ambaye ataenda kucheza na Singida Black Stars. Anajua kwamba Singida ana quality kubwa kuliko yeye. Sidhani kama mwalimu Mohamed Omar Muya atakubali kwenda kupishana.
Nila, yani issue.
Lazima atahitaji kutumia runners wake kwa sababu Diki anakimbia na mpira. Nani William Edgar anakimbia, Kiimbo anakimbia, Striker Force Gomez Suleiman Mwalimu ana uwezo wa kukimbia na mpira. Kwa hiyo lazima atahitaji kunufaika na zile turning over kwa sababu anafahamu kabisa Ibrahim Imoro ni defender ambaye anaenjoy zaidi kushambulia. Cyril Kofi ni defender ambaye anaenjoy zaidi kushambulia. Emmanuel Keyekeh atakuwa anatoka kwenye zone ya midfield kuja kusogea juu naye kushambulia. Kwa hiyo lazima atakuwa anahitaji kutumia hizo advantage za watu wake wa pembeni ambao wana uwezo wa kukimbia kwa haraka. Huwezi ukaenda kucheza na Young Africans afu ukasema kwamba mimi nahitaji kupishana nao all the time. Hata jana tulikuwa tunamuona Ahmed Ali, sio kwamba aliingia kwa nia ya kwenda kupishana na Yanga. Alipanga defensive yake vizuri. Kwenye build up ya timu alikuwa na build, anaanza kuandaa shambulizi lake akiwa na watu sita chini. Madefenders wanne wale wote chini, anakuja kuongezeka. Maka Edward yupo pamoja na Hassan Nasol Maulid Machezo. Juu yao anakuja kuongezeka kiungo mwingine Hassan Kapalata. Unaona jinsi gani aliset timu yake. Hassan Kapalata huyu ambaye amecheza namba 10 jana. So typical attacking midfield. Nje sio kwamba hamna attacking midfield kule. Hassan Dilunga ana uwezo wa kucheza namba 10. Lakini kwa nini alianzia benchi? Aliamua kuanza na viungo wawili wenye asili ya central midfielder ili mradi kumpa energy kubwa eneo la katikati mwa uwanja. Njia pekee ya kuweza kulinda hii ilikuwa kwake yeye. Kwa hiyo sio kila mwalimu atalinda kwamba lazima tuende tukapaki basi tukae wote chini. Kuna mwalimu atalinda kwa kucheza kwa nidhamu na kuheshimu, atapiga pasi fupi fupi, atawalazimisha nyinyi mtoke mje kufanya pressing, atumie mianya ambayo nyinyi mnaitengeneza.
Ndio. Sawa, sasa kabla